Maana ya pekee kwa sababu mwenye heri Anuarite Nengapeta ametutendea makuu na maajabu tulipomwomba. Ilikuwa katika mwaka wa Anuarite, kadiri kamati la maaskofu wote wa Kongo walivyosimika mwaka huo. Kama nakumbuka ni mu 2014 tulikuwa na hatuna bado nyumba ya Mungu hapa MCA. Tukawaza kutolea nia hiyo katika maombi ya mwaka mzima kusudi mwenye heri Anuarite Nengapeta atutetee mbele ya Mungu, Mungu atujengee nyumba yake takatifu, yaani chapele hii tunamokusanyika. Na hivi tukakusanya michango mbalimbali tukitoa nia zetu kwa maombezi ya mwenye heri Anuarite. Hivi katika mwaka moja tuliweza kujenga hii nyumba ya Mungu iliyobarikiwa na Baba Askofu na kupewa jina la Nyumba ya Mungu ya Bikira Maria Mama wa Huruma, Mater Misericordiae. Katika mwaka ule ule tukaomba mwenye heri Anuarite atusimamie mbele ya Mungu kwa kutuletea maji ya kunywa, maji safi, ile tunayoita kwa Kifaransa adduction d'eau, kwa sababu mpaka hapo tulikuwa na magumu ya kupata maji ya kunywa, maji ya baraka. Tulipaswa shuka mabondeni kule mbali kwa kuweza kupata maji kidogo ya kunywa na kujenga nyumba mbalimbali tulizo nazo hapa. Kwa hiyo kila mara tutakapofanya ukumbusho wa mwenye heri Anuarite Nengapeta, hatutakosa kukumbusha makuu na maajabu ambayo Mungu alitutendea kwa maombezi yake. Zaidi ya kupata maji ya kunywa na kujenga hii nyumba ya Mungu, Wakristo wengi hata wajene wa Troisieme Dimanche waliotoa nevene ya mwenye heri Anuarite na imani yote wanashuhudia miujiza mingi ambayo Mungu alitutendea mpaka katika jamaa zetu, katika kazi zetu na kwa wanafunzi katika masomo yao. Kwa kuweza kusimika hapa alama itakayotukumbusha mwaka kwa mwaka, siku kwa siku, maisha yote, kwamba mwenye heri Anuarite ni mwombezi wa kweli, ni mtetezi wetu karibu na Mungu. Tuliomba tena katika mwaka huu 2025 mwenye heri Anuarite aruhusu tutengeneze statue itakayowekwa kwa siku zijazo katika Lourdes ya pekee, mahali Wakristo watakuwa wakikusanyika wakimletea nia zao ili awaombee kwa Mungu. Tumefanya kazi hiyo haraka haraka kwa juma moja na nusu. Hiyo statue ya mwenye heri Anuarite tayari imeenea. Tumeweka pale kwenye podiumu yetu kusudi kila mtu mwenye kuwa na nia ya kuleta kwa Mungu kwa mikono ya mwenye heri Anuarite aweze kufika pale na kusali bila tatizo lolote. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mwenye heri Anuarite yeye mwenyewe amejijengea. Hatukukuwa na franga kwa kuweza kuanza kazi hiyo, ila Mungu alitutumia wafadhili wa pekee ambao walikusanya michango ya haraka Kusudi kwa juma moja na nusu hiyo kazi iwe imekuwa tayari, hasa kwa siku kuu ya leo. Kwa hiyo kisha misa hii tumeomba ruhusa kwa padre mwongozi wa ibada takatifu. Tutaondoka kwa ibada na kwa nyimbo za furaha na za shangwe. Tutafanya procession, yani maandamano mpaka kwenye podium yetu, na hapo tutafanya baraka kuu juu ya statue ya Mwenye Heri Anuarite, kusudi Mungu amwange upako na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya chombo hicho kitakachotusaidia kukutana na Mwenye Heri Anuarite na kumtolea sala zetu, shukrani zetu, endasio zetu mbalimbali. Na kwa alama hii Mwenye Heri Anuarite anaongeza kuonesha presence yake katika sanktuario yetu. Na ninataka kuwajulisha kwamba Mwenye Heri Anuarite Nengapeta anahesabiwa kati ya wa saint patron au saint patron wa sanktuario yetu, yeye kama mtulizaji mwingine wa wenye uchungu. Mwenye Heri Anuarite, kisi padre ametuambia katika homilia leo, alikuwa mwenye kupenda sana kutumikia watu, servir, toujours servir. Na ikiwa kama amefika huko mbinguni kama mwenye heri, ako kule kusudi aendelee kutuservir. Wowote mwenye ako na hitaji, wowote mwenye ni mgonjwa, wowote mwenye ako na problem, kuja kwenye statue ya Mwenye Heri Anuarite, mwelezee shida yako na imani yako yote kwa Mungu, Mungu atakutendea. Tuna mashuhuda kadhaa juu ya Mwenye Heri Anuarite tulipomwomba. Ninakumbuka kwamba zamani tulipokuwa katika mpango wa kukusanya wagonjwa wote waliokuja kutuomba msaada wa sala mahali fulani, tukiwa bado katika Grand Seminaire ya Filosofia hapa Regina Pacis, kwenye mwongozi wa ibada hii takatifu amekuwa recteur tangu mwaka huu. Siku moja engineer mwenye atatusaidia kujenga hii manyumba yote ya MCA, mtoto yake mdogo sana mwenye alikwenda kulala na iko mzima, wakati wa kuamka mtoto huyo mchanga sana mwenye kujifunza kusimama na kutembea akashindwa kusimamia kwa miguu yake. Wazazi hawakuelewa, omwana kaluni ya cherema ahona bila mafasirio. Wazazi wakaleta mtoto huyo hapa Regina Pacis kusudi tumuombee. Tukafanya maombi ya kila namna, mtoto hakupona. Alafu tukakumbuka kulilia Mwenye Heri Anuarite Nengapeta atutendee muujiza, mtoto huyo apone. Lakini tukamaliza sala yetu, mtoto hapone. Nikaambia wazazi, mrudie kunyumba, muwe wavumilivu, Mungu atatenda kwa wakati unaofaa. Tuliombea mtoto ikiwa asubuhi vile kama saa hii. Ilipoenea 13h, yani saa 7 ya mchana, mtoto mwenye alikuwa amekuwa kiwete, wazazi wakashangaa, akasimama akaanza kutembea na ikakuwa uponyaji yake yote. Naomba kila mmoja wetu afanye hiyo experience ya intercession, maombezi yenye nguvu, yenye uwezo, yenye upako ya Mwenye Heri Anuarite Nengapeta, ambaye tumesikia jina yake yako na maana makubwa, anazarau mali.
Dharau hata vita. Longa hakuna kile kinachoweza kumtenga na mapendo ya Mungu. Tutashuhudia na tutaweza kuwa na culte ya pekee gisi Mungu anaturuhusu na anatuwezesha kumwendea kwa njia ya maombezi na msaada wa watakatifu wake. Itakuwa namna ya kuendelesha kutangaza habari njema ya wokovu, gisi tena padre ametuambia katika homilia leo. Mwenye heri Anuarite, devise yake ni kuservir na kuleta furaha, servir et faire plaisir, gisi anazoea kusema. Na katika hayo yote anasema Jésus seul, Yesu peke yake. Tuende nyumbani kwetu tukichukua ganda hiyo ya kiroho, provision spirituelle, tutaona maajabu ya Mungu. Amena. Kwa hiyo wakati padre anatupatia hapa baraka ya mwisho wa misa takatifu, tutashuka hapa mbele ya altari sisi mapadre na wasindikizi wa misa, na wakati huo huo korale yetu Bienheureuse Anuarite itafanya maandamano, itatangulia katika maandamano kwa mistari miwili wakiimba Louange Forte mpaka pale kupodium, sisi mapadre na wakomunikishaji na watawa na wengine wote wenye kuwa hapa altareni tutafuata korali. Wengine wote sisi wa Kristo tutakuja nyuma. Alafu ibada ya kubariki statua ya Bienheureuse Anuarite itafanyika pale kwenye podium. Amina. Kwa kumaliza, tunasema asante sana kwa korale hii Bienheureuse Anuarite tulioanzisha kwa nia ya kuweka presence ya mwenye heri Anuarite katika sanktuario yetu, na tangu hapo mpaka leo hii wamekuwa waaminifu sana kwa kutimiza kitume chao kwa yote wanayofanya kwa kuongoza misa takatifu na kwa vitume mbalimbali wanavyofanya hapa. Tumshangilie Mungu wetu. Awape fadhila za mwenye heri Anuarite mpaka mwisho. Kwa namna pekee, fidelite, pureté, service la joie. Asante.
Awabarikie Mungu Mwenyezi, yeye aliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na shindeni katika furaha na amani ya Kristo.
Furani sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nifurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Wakati wa furaha sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nifurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nifurahi, utukufu wa Bwana umeshuka. Utukufu wake Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele na milele. Utukufu wake Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele na milele. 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 Milele na milele.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana, usikilize sala yangu.
Na mlio wangu ukufikie.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Tuombe. Kwa jina la Mungu Baba Mwenyezi, na kwa jina la Yesu Kristo mwana wake Bwana wetu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ewe Bwana Mungu wetu, jina lako ni tukufu kweli duniani kote. Watandika meza mbele yangu na kikombe changu chafurika. Msifuni Bwana, ni vema kumtukuza Mungu wetu. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Tuombe. Utukuzwe e Bwana Mungu wetu, ulijaza vitu vyote baraka yako. Wapatie watumishi wako watakao kusanyika hapa kwa sala, kwa ukumbusho wa mwenye heri Anuarite Nengapeta, kupokea neema yako na kushukuru kwa mema yako yote, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Msaada wetu kwa jina la Bwana
aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana, usikilize sala yangu.
Na mlio wangu ukufikie.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Tuombe. Neno lako e Mungu laweza kubariki kila kitu. Tunakuomba kwa unyenyekevu ukubali kutakasa alama hii ya mwenye heri Anuarite Nengapeta na kuibariki. Mtu akiitumia kwa kadiri ya sheria na mapenzi yako, na akikushukuru na kuliita jina lako takatifu, mjalie kwa enzi yako afya ya mwili na salama ya roho, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Tuinue mikono. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Kwani kwako
ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu,
Ya pekee, ombea chochote unachotaka Mungu akibariki au akufungulie baraka fulani kwa maombezi ya mwenye heri Anuarite kwa sauti. Esprit Saint, viens par la puissante intercession du cœur immaculé de Marie, ton épouse très aimée. Dieu Père de notre Seigneur Jésus-Christ, nous confessons que nous ne voulons avoir aucune part avec l'esprit du mal. Réclamons sur nous, sur ces lieux, sur ces enfants de Dieu, par l'intercession de la bienheureuse Anuarite Nengapeta, la protection du précieux sang de notre Seigneur Jésus-Christ, ainsi que la plénitude de l'Esprit Saint qui nous rend libres sous toutes les puissances du mal. Très glorieux Prince des armées célestes, Saint Michel Archange, défendez-nous dans le combat contre les principautés et les puissances, contre le chef de ce monde de ténèbres, contre les esprits de malice répandus dans les airs. Venez en aide aux hommes que Dieu a fait à son image et à sa ressemblance, et rachetés ainsi au prix de la tyrannie du démon. C'est vous que la Sainte Église vénère comme son gardien, son protecteur. Quoique le Seigneur a confié les âmes rachetées pour les introduire dans la céleste félicité. Conjurez le Dieu de paix d'écraser Satan sous nos pieds, afin de lui enlever tout pouvoir de retenir les hommes captifs sous ses chaînes de nuire à l'Église. Présentez au Très-Haut nos prières, afin que bien vite descende sur les miséricordes du Seigneur. Et saisissez vous-même l'antique serpent, qui n'est autre que le diable ou Satan, pour le précipiter enchaîné dans les abîmes, en sorte qu'il ne puisse plus jamais séduire les nations. Au nom de Jésus, que tous genoux fléchissent au ciel, sur terre et aux enfers, et que toute langue proclame Jésus-Christ Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Uwarabababashika maranata damu Yeshua maranata marala sara sara marala Uwarabababa Yeshua maranata rabashika maranata Uwarabababa Yeshua maranata rabashika Yeshua maranata Rabababa Yeshua maranata rabashika.
Utuombee kwa Mungu, sisi ndugu zako. Mwenye heri Anuarite, utuombee kwa Mungu, sisi ndugu zako. Tunaomba amani, amani, amani. Utuombee kwa Mungu. Amani, amani. Utuombee kwa Mungu. Mwenye heri Anuarite, utuombee kwa Mungu, sisi ndugu zako. Mwenye heri Anuarite, utuombee kwa Mungu, sisi ndugu zako. Tunaomba uponyaji, uponyaji, utuombee kwa Mungu. Uponyaji, uponyaji, utuombee kwa Mungu.
Mama Mtakatifu wa Mungu, usidharau sala zetu sisi wana maskini kabisa, lakini utuokoe katika hatari za kila siku. Ee Bikira mtakatifu na mbarikiwa.
Amen.
Niko wote wako.
Ee Malkia wangu na mamangu, na vyote ninavyo ni vyako.
Sala kwa malaika mlinzi,
Malaika mlinzi wangu,
unilinde katika hatari zote
za roho na za mwili.
Mtakatifu Mikaeli, malaika mkubwa, utukinge katika vita, utulinde katika hatari na mitego ya shetani. Tunazidi kuomba Mungu amtiishe, nawe mkubwa wa askari wa mbingu, ufukuze motoni mashetani na mkubwa wao wazungukao duniani kwa kupoteza watu. Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabarikie Mungu Mwenyezi, yeye aliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nendeni na shindeni katika furaha na amani ya Kristo.
Leo sikukuu, siku kubwa, tunaposherehekea Mwenyezi Anuarite Nengapeta. Leo sikukuu, siku kubwa, tunaposherehekea Mwenyezi Anuarite Nengapeta, shahidi wa nchi Kongo na msimamizi wa kwaya yetu, shahidi wa nchi Kongo na msimamizi wa